Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan shakirin li ni'mah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa maulana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote tunahusiana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuihusia nafsi yangu, pia nazihusia nafsi zenu katika jambo ambalo la usia mitume wote waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja katika ulimwengu huu walihusiwa wafikishie watu wake au watu wao kalima hiyo ya usia ambayo ni ittaqullah, kumuogopa Allah na kumuabudu Allah na kumcha Allah, kama vile Qur'ani inavyotueleza, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, hakika tumepata kuwahusia wale waliokuwa kabla yako Nabii Muhammad na wewe Nabii Muhammad, tumekuhusia wewe Nabii Muhammad kama tulivyowahusia mitume wengine kufanya nini? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao wenye kushika usia huu ambao mitume wote walihusiwa wawafikishie watu wao wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika hao wacha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, hutuba yetu ya leo itaanza na sahaba ambaye alitoka kwenda kwa Musallama kwenda kujifunza jambo ambalo mimi na wewe tulijalie kuwa ndio hutuba yetu ya siku ya leo, kama vile alivyopokea al-Imam at-Tabarani kutoka kwa al-Makhuli an Uqba ibn Amir. Huyu Uqba ibn Amir ata Musallamata, alienda kwa huyu bwana Musallama. Alipoenda kwa huyu bwana Musallama, alipofika pale kwake akapisha hodi, akakaribishwa. Alipokaribishwa akaingia ndani. Huyu bwana Uqba akamweleza bwana Musallama, mimi bwana nimekuja, sikuja kukutembelea, ila nimekuja kujifunza kutoka kwako na kupata uhakika na maneno ambayo nimeyasikia huko. Bwana Musallama akamuuliza bwana Uqba, ni kitu gani hicho? Ni jambo gani hilo unataka kuja kulijua kutoka kwangu? Akamwambia, atadhkuru yauman, hivi unakumbuka siku Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosema, man alima min akhihi sayyi'atan fasataraha satarahu Allahu yawm alqiyama. Unakumbuka maneno haya Mtume alipata kuyazungumza? Bwana Musallama akasema ni kweli kabisa, maneno hayo yalipata kuzungumzwa na mimi niliyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana akamwambia, basi mimi nilitaka kuja tu kujifunza na kupata uhakika wa jambo kama hili, ili na mimi nikaliweke kwenye maisha yangu, ili na mimi nipate kustiriwa na Allah siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ndio khutba yetu inaanzia hapo, alipata kuwaelezea maswahaba kwamba man alima min akhihi sayyi'a, yoyote mwenye kutambua jambo ovu kwa ndugu yake. Wewe unaishi na ndugu yako, umemwona ndugu yako amepata aibu fulani, umemwona ndugu yako amefanya jambo fulani sio zuri, fasataraha, jambo lile ukalistiri baada ya kulijua, haukulieneza kwa watu, hukulitangaza kwa watu, hukulifichua lile jambo baada ya wewe kuwa umeliona kwa ndugu yako, aibu fulani ameipata ndugu yako, wewe ukaweza kustiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, satarahu Allahu yawm alqiyama, mtu huyo atastiriwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukija kutizama katika ulimwengu ambao tunaoishi hivi sasa, Waislamu tumekosa tabia ya kuweza kustiriana yale mabaya yetu, yale mapungufu yetu tulionayo. Je, na Mwenyezi Mungu naye asikustiri siku ya Kiyama? Huhitaji jambo kama hilo, jambo kubwa, siku ambayo